Na kufanya kazi kwenye hospitali za visiwani. Mheshimiwa Mbunge, naomba nipeleke Bumbire. Alafu na mimi nalinga sasa.
Ili wale Sangala.
Naomba mtendaji. Mtendaji. Njoo. Na mwalimu njoo. Shangazi. Wasipota waito. Mama nyinyi. Tuliompora mama.
Hiyo pesa katika pesa ambayo niliyomkopesha na hiyo pesa itakuwepo.
Fundi. Fundi. Ngumpigisa sasa.
Kwa mtazungumza kishaelewana, mimi mtanipigia simu.
Fundi, fundi, fundi. Njoo naitwa huko.
Jambo dada.
Mara
Hii lazima muiseti hapa.
Sawa. Fundi huyu hapa. Fundi wapi?
Nogiseti yanu njo. Sawa. Alafu tataa munda muno. Noja kubanza uige 50 kwanza. Alafu ugiige ugende oti. Sawa. Alafu kunya tuyoga tutibe zaidi tuwabuliza amaizi. Karuri rwazi rulinya kwa rotangano 50. Sawa. Kora kagumusha ntushaga mushanju. Alafu unaanza kutafuta hivi sasa. Kwa hiyo una seti hivi kwenda kule, usiseti kule kushuka chini. Hapa wewe umeanza kuseti juu, ndio maana imekupa shida. Una seti hapa kutafuta juu. Kwa hiyo mwamba si unatembea hivi. Kwa hiyo utaukuta karibu seti hapa. Alafu utafuta kule. Hapa tunaweka vyumba viwili na ofisi. Na ofisi. Vyumba viwili vya madarasa na ofisi. Na hii itabidi tusaidie kamba sizipo, utucholee hapa sisi wananchi pia tujitolee hapa na huko watakusaidia na kusudi na watu na tusaidie huko. Na tuendelee kusomba mawe tuje kuweka huko. Sawa? Lakini vile vya serikali kuja kuulizwa ni hivi. Mtendaji kuja kuulizwa wananchi vya serikali ni hivi. Vya wananchi ndio hivi. Kwa sababu kwenye taarifa za serikali kisha sikizi ipo. Wewe si unaiona? Si uone kisha hapo kama iko kisha hapo. Watu wanasema kisha hakuna shule. Mimi naijua kisha. Mimi naiona kisha. Kwa hiyo tunaanzia hapa. Tunakwenda. Na lazima iwe kwenye mstari mmoja. Hii ya mambo ya hero ni wale ambao wenye eneo lilosambaa.
Na line. Wana eneo zuri.
Sasa hero unakwenda chini huku unakwenda wapi?
Kasheshe kweli kweli.
Alafu kitu kingine lazima tuangalie usawa wa choo. Choo inaweza kuwepo choo upande huu ya walimu, choo upande huu ya wanafunzi. Kwa hiyo muidentify mtendaji mahali pa kujenga choo na inajengwaje kwa kutengeneza ile cesspit. Alafu unatengenezwa msingi, itanyanyuliwa jengo. Alafu utaweka mabomba. Ile shimo refu hata kama futi 12 kuziweza ndio tutamwaga uchafu. Sasa katika vitu vya kipaumbele ukisoma BOQ hajakwambia choo. Kwa hiyo vitu vya kipaumbele ni sisi kuchimba vyoo kule kusudi shule yetu ipate ridhaa. Mdhibiti ubora atauliza choo iko wapi? Ya wanafunzi iko kule ni vyumba 6, vitatu wasichana, vitatu wavulana. Alafu huku vya walimu hivi vitatu. M, K na VIP. Mbunge anaweza akaja kajisikia vibaya anaingia VIP. Amajuntu tera kangi muno. Kwa hiyo usije na nini akawa shida, unatengeneza pale. Anaweza kuja hapa waziri mkuu chopa ikatua pale anaingia VIP. Sawa? Kwa hiyo wewe itifaki unazijua. Kwa hiyo kinawekwa kimoja huku na kimoja kinawekwa pale. Cha kwanza kitakuwa na vitatu ambavyo vitatumia wavulana wasichana, watakuwa watoto wadogo wa darasa la kwanza. Baadaye kitatengenezwa hiki. Kwa hiyo watakuja kuama wale watabaki wasichana huku na wavulana watarudi. Kwa sababu tunaanza tuna haraka tunaweka tatu kule kusudi tatu iende huku, tatu iende huku, alafu tunatumia ile cesspit. Lakini ile shimo lazima liende mbali. Si mnafahamu hiyo style? Unayombeka alafu unateleza. Na hapa mna advantage ya kuteleza. Sawa. Kwa hiyo mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, viongozi wa chama, kipaumbele pamoja na kuchimba huu msingi, kipaumbele ni kuchimba vyoo. Na inakubalika saving ya hapa mkatengeneze vyoo kwa sababu watatunyima kuruhusu watoto kuingia pale. Lakini niwaombe, mtamwambia na wazazi, tunataka watoto waanze hapa. Sasa kama kuna sehemu kuna makorongo na nini na nini, muidentify njia kusudi tuweze kuweka karavati watoto waweze kuja shule. Tutajenga karavati. Nimeshazungumza, wekeni mawe, tutajenga karavati. Weka jenga karavati. Alafu kitu kingine nikiseme, lazima hapa iwepo njia ya kuja shule na zahanati. Sababu mimi yani nakwambia ukitaka kufikia neno lako sina mimi. Wanataka kugawa fiber nani za nani ambulance za majini kwa visiwani. Na kisiwa cha kwanza kupata ambulance ni Bumbire. Sasa ambulance haiwezi kuja unamwambia pita hapa, kama mama mmoja anakuta amepika nani mboga.